Nataka nikwambie kwamba kuna kipindi kwenye kichwa cha ex wako huwa anatamka neno hili. Je, utaweza kuepuka au kukwepa huo upweke? Je, una uwezo wa kuishi bila kunifikiria mimi? Without me? Bila mimi kweli utaweza kuishi? Hilo ni neno ambalo ex wako kila siku anakuwa analitafakari juu yako na anajiliwaza, anasema yes, wewe utahangaika maisha yako yote ukimtafakari yeye, utahangaika maisha yako yote ukimfikiria yeye, utahangaika maisha yako yote ukimwaza na kumkumbuka kwa kila kitu. Lakini leo nataka ubadilishe mfumo wa maisha yako. Kile anachokiwaza anza kukicancel, anza kukifuta, anza kukidelete kwenye mindset yako. Najua ni kweli kiliandikwa kwa wino mwekundu, tena ukakolezwa na ukaweka na makomeo kabisa, hutaki kufungua hilo neno kulitoa kwenye akili yako. Lakini leo nataka anza kulifuta, hata kwa kuchimba na kutoa kila kimelea chochote kilichobaki pale. Maisha yako hayahitaji kuzidi kushikilia kitu ambacho kinatoa kovu la moto kwenye maisha yako. Naamini leo ni siku yako ya kutoka kwenye maumivu. Najua kuachana na mtu unayempenda ni kazi, lakini ni kazi kubwa sana kuacha kazi ambayo inaumiza maisha yako. Hata kama ni kazi kubwa kuacha kazi inayoumiza maisha yako, lakini leo lazima uiache kazi inayotesa maisha yako, hata kama ilikuwa ya thamani kwenye maisha yako. Maisha yako usikubali kushikilia vitu vya zamani. Leta maisha mapya, mawazo mapya, fikra mpya, ndoto mpya, nguvu mpya, idea mpya, na hakika maisha yako yatakuwa mapya. Naitwa Kocha Johannes John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.